Vitu vinavyotawala katika maisha yetu, cha kwanza kabisa ni haki. Haki ndio msingi, na haki inasababisha amani. Kwa hiyo kuna haki, alafu kuna amani, alafu haki ile inasababishwa na uwajibikaji wa kila mmoja kwa nafasi alionayo kama mwananchi. Kinachotangulia nachopenda kusema ni kwamba haki ni jambo msingi kabisa kwa mwananchi, kwa mtu yoyote yule. Cha kwanza kabisa, ndugu zangu, kama tungekuwa na upendo wa kweli, mimi ninakupenda, naona nipenda, yule anapenda, yule anapenda, tukapendana kabisa kabisa, usingemfanyia mwenzako ukamnyima haki yake, na tusinge lalamika juu ya kukosa amani. Lakini ule upendo wa kweli kabisa, mimi naona kwa Tanzania sasa hivi ni kama unaondoka. Tunashukuru sana hii nchi yetu sasa hivi iko katika utulivu, na tusiruhusu kama viongozi wa dini mlioko hapa, tusiwaruhusu watu waharibu amani yetu. Yoyote yule, iwe mimi au yule au yule, yani tusiruhusu kama viongozi wa dini, na lazima tulinde hii amani na tulinde haki zetu na tuwajibike kuijenga nchi yetu. Viongozi watuheshimu, waheshimu wananchi na wananchi waheshimu viongozi. Ndio hivyo inatakiwa. Mimi nashangaa wakati mwingine angalia kwenye mitandao, wapendwa, tumefika mahali sisi wa Tanzania kwa kweli tunatukana viongozi wetu. Sasa mimi sijui kama tumeshafikia mahali, yani yale matusi mabaya kabisa ambayo kwa kweli unajua huyu ni Mtanzania au ni mtu mwanadamu hayapaswi, lakini ameyaweka huko. Sasa hatujafika huko, na huko tusipolinda jambo hili tunaenda mahali pabaya kweli kweli.
Na hata Yesu Kristo alivyokuja aliitwa mfalme wa amani. Yesu Kristo alipofufuka aliwaambia wanafunzi wake, ikiwa ni pamoja na sisi, ya kwamba amani iwe kwenu, amani iwe na nyinyi. Lakini amani tunailinda sisi. Amani tunailinda sisi wenyewe. Hakuna mtu yeyote atakayekuja kutulindia amani katika nchi hii. Maneno yetu yasiyofaa yanaweza yakaharibu amani ya nchi. Matendo yetu yasiyofaa yanaweza yakaharibu amani ya nchi. Tujihadhari katika kunena na katika kutenda pia, vinginevyo maneno ni chachu ya kuweza kuharibu amani ya nchi. Tunene yale ambayo tunaona ni ya busara na ya hekima. Wenzetu wengine waliichafua amani kwenye mataifa mengine, na sasa wanahangaika sana, wanahangaika kuirejesha amani, warudi kwenye mstari na msingi. Ninyi ni mashahidi, mnaangalia televisheni kila siku, mnasikiliza radio kila siku, mnaona hata viongozi wakubwa wa dunia hii wanavyohangaika kuitafuta amani. Na amani iliharibiwa na sisi wenyewe, watu waliiharibu. Lakini nikuambie tu kwamba mtutu wa bunduki hauwezi ukaleta amani. Mapigano ya ngumi na mishale hayawezi kuleta amani. Siku zote amani inaletwa kwa mazungumzo. Na ndio maana wenzetu wengine baada ya kuchafuana sana, kuuana sana, mnaona huko walikobomoa majumba yamebomolewa, nchi zimeharibika, lakini pamoja na ukaidi wao wote, sasa wanaitana tena, wanakaa wanasema tutafute amani, tutafute mazungumzo, tutafute mashirikiano ili turejee tena kwenye kuzijenga nchi zetu. Kwa hiyo ujenzi wakubwa wa amani na haki ni sisi wenyewe. Na amani ni tunda la haki, kwa sababu haki isipokuwepo, hiyo amani haiwezi kupatikana. Lakini kama haki ipo, amani itaendelea kutawala. Kwa hiyo haki na amani ni vizuri tukaidumisha katika nchi yetu.